Habari zenu guys. Leo kama rafiki yangu yoyote ambaye ana degree hapa, okay? Na let's say hana kazi, kwa hiyo anatafuta kazi ya kufanya. Mimi nimefanya digital marketing sasa hivi kwa miaka 2 hapa. So nataka niwape baadhi ya pointers. Kama una degree afu let's say huna kazi, au unataka kubadilisha hiyo degree yako kuwa pesa au biashara, lakini hauna idea ya kufanya, okay? These are a few things you can do. Cha kwanza, nakushauri ukae chini kabisa, yani this is very serious. Kaa chini ujue unataka kufanya nini yani. Kwa mfano kama ni biashara yako, jua unataka kuwasaidia watu nini. Yani hao wateja wako watafaidi nini au watajifunza nini kutoka kwako. That's the first thing, alafu it's very very important. Okay? Sasa kama ukisoma kitabu kuna ki ebook nimeandika which you can pick up, au kama unakihitaji comment hapo chini kitabu, mimi nitakutumia hicho kitabu, au kama unaweza kwenda kwenye website yangu utakuta huko maelezo vyovyote vile, sijui. Sasa kwenye hatua ya kwanza, kazi yako wewe ni kujitambua na kutambua wewe mteja wako atafaidi nini kutoka kwako, lakini pia utabidi umtambue mteja wako. Sasa kwenye kumtambua mteja wako, issue kubwa inakuwa watu wengi hawawezi kumtambua mteja wao kwa sababu wanahisi kwamba kwa huduma ambayo wanaleta, wanahisi kwamba wanaweza wakamhudumia kila mtu, au wanaweza wanataka mteja, wateja, yani wanataka dunia nzima tuwe wateja wake, and that's not the case. And sikushauri kabisa ufanye kila mtu awe mteja wako. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimesoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness pale SUA. Kwa hiyo kwa degree yangu hii, asilimia kubwa ya wateja wangu obviously watakuwa either ni wakulima au watu ambao wanakaribiana na wakulima, na sio lazima iwe hivyo. Naweza, kwa sababu degree inakuwaga na vitu vingi sana ndani yake. Kuna unakuta kwa mfano tumefundishwa marketing, tumefundishwa jinsi ya kuuza, tumefundishwa jinsi ya kufundisha wateja, ile extensions inaitwa extension. Tumefundishwa management, tumefundishwa customer behaviors, tumefundishwa yani kila sehemu ina sehemu ambayo ina kitu ambacho mtu anakihitaji. Okay? So okay, let's say tuongelee kwenye customer behaviors. Kwenye customer behaviors inakuwaga hivyo kwa sababu hiyo ni elimu ambayo inahitajiwa sana na watu ambao wanadeal na wateja. Okay? Kwa hiyo kama unadeal na wateja sana sana, wewe utahitaji kuelewa customer behaviors. Sasa ina maana wewe kama unaelewa vizuri customer behavior, yani kama unaelewa vizuri tabia za mteja, una potential kubwa sana ya kumuuzia huduma zako yule mtu ambaye yeye anadili na wateja. Yaani kama ni mfanyabiashara au kama ni kampuni, wewe unaweza ukatengeneza kampuni yako ambayo inawasaidia watu kuelewa vizuri wateja, which is a very big issue, kwa sababu kila mtu ambaye ana kampuni kazi yake kubwa inakuwa kutaka sana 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 kumuelewa mteja, kwa sababu kila kitu unachokiuza kinaenda kwenda kwa mteja, alafu wateja waga wananunua kutokana na tabia zao, lakini pia na personalities zao, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo wewe kama ndo umesoma hayo mambo ya kuelewa kuhusu wateja utakuwa unaelewa. So kwa hiyo ukishatambua mteja wako, ushatambua unachotaka kuwa, unashatambua mtu ambaye unataka kumuuzia huduma zako, alafu pia ushatambua pia competitor wako ambaye ni mtu ambaye anafanya kama wewe. Ukishagundua yeye anafanya nini, hatua inayofuata wewe ni kujitengeneza kuwa noma kwenye hicho kitu chako. Yaani kwa mfano let's say wewe umesoma kilimo, sio uchumi gani? Kwa mfano mimi nilivyosoma uchumi kilimo. Wewe unataka tuseme uwe natafuta kitu ambacho unataka kuwa, kwa mfano. Kwa kuwa wewe ni bisho sana, kwa kuwa wewe nakujua na ni bisho sana. Let's say unataka kusaidia wakulima waweze kutunza vizuri mazao. Kwa hiyo wewe hauingii shambani. Unataka tu mteja akishavuna ndo uje shambani. Wewe si ni mvivu? Haya. Kwa hiyo utaanzisha, tuseme utatengeneza social media zako mtandaoni, Instagram, whatever. Twitter, TikTok, popote kule ambako unaona wateja wako walipo. Yaani unajua unawaza, nataka nitengeneze biashara yangu niwe na account Instagram, lakini wakulima wote hawako Instagram. Asilimia kubwa ya wakulima wako Facebook. Okay? Kule ndo wanawasiliana. Tena ukienda Facebook uka click pale juu ukaandika aina ya wakulima unaotaka. Kwa mfano, najua wewe huwezi kudeal na wakulima wote. Unless labda una kampuni kubwa sana, labda ni Amazon. Lakini kwa mfano Wewe ukiwa una deal na wakulima wa korosho, utabidi utafute tu wakulima wa korosho, na wakulima wa pamba inabidi uachane nao, si ndio? Ukishamaliza ile, ukamwelewa mteja wako, ukajielewa wewe unaweza kutoa nini. Sasa tushajua tunataka tuwe mtu ambaye anahusiana na kutunza mazao. Unabidi ukae chini uwe noma kwenye utunzaji wa mazao. Yaani kwenye sijui inaitwaje, sijui science yake. Utunzaji wa mazao inaitwaje? Sijui. Like let's say wewe utunzaji wa mazao unatunza mazaology kwa mfano. Unakuwa mtunza mazaologist mzuri sana. Yaani unahakikisha kwamba hakuna mtunza mazaologist mwingine ambaye unahisi kwamba anakuzidi wewe kwenye kutunza mazao, si ndio? Kwa hiyo ukija mtandaoni sasa unatengeneza ukiangalia sana video zangu nitakuwa nimekuelezea jinsi kwamba unabidi utengeneze sanaa, na ninaita sanaa for a reason, kwa sababu sanaa ina sehemu kuu mbili, ina fani na maudhui. Fani ni style utakayotumia kuleta hiyo maudhui yako, alafu maudhui ndio kile kilicho ndani ya fani. Kwa hiyo ina maana fani ni kama container au sahani ambayo inatumia kubeba maudhui. Okay? Yeah. Kama unahisi unataka kujifunza zaidi, itabidi uchukue kitabu changu ambacho ni kitabu kidogo sana, kina page nahisi hata 20, 20 sio 20 na ngapi. Utaenda kule utajifunza. Ukiwa una swali ni vizuri sana uniulize. Kama hauna swali basi wewe ni genius sana. Yaani wewe, mimi, wewe na Miss Kigwangala pamoja na Tibaijuka tuna IQ kubwa sana. Okay? Haya. Ukishamaliza sasa, ushakuwa noma, ushatengeneza sanaa yako, ushaileta mtandaoni. Kazi yako ni kuwa active mtandaoni. Usiwe kama mimi. Mimi ninaleta sanaa yangu afu siko active. Watu wananitafuta, kijana uko wapi? Nawaambia, ah, nipo mwanangu. Yeah. Lakini kwa sasa hivi naanza kuwa very active mtandaoni kwa sababu nataka niwaelezee hivi vitu sana. Ukishamaliza pale, unaenda kwenye hatua ya mwisho ya kubadilisha sasa ujuzi wako kuwa pesa. Na jinsi ya kubadilisha ujuzi wako kuwa pesa ni rahisi sana. Inabidi uangalie wateja wako kwenye ile sanaa yako wanapenda nini. Kama wanapenda sana kujifunza kuhusu namna ya kutunza labda mazao kutumia jua, ndio kitu utakacho focus. Labda utaandika kitabu kuwaelezea, au kama unaweza ukawauliza wateja wanahitaji nini, msaada gani kwako. Lakini pia unaweza ukawa unajikuta wewe unawaunganisha wateja wako na watu wengine ambao wateja wanawahitaji. Kwa hiyo vyote hivyo inabidi uwaoneshe wateja kwamba unavifanya na uwaoneshe kwamba wanavihitaji. Hapo ndipo biashara ilipo. Ndo kazi yako tena, ndo kazi ya sanaa yako. Kazi ya sanaa yako inabidi kuwaone, au content inabidi kuwaonesha wateja kwamba wanahitaji hichi kitu unachokitoa. Au kama wanahitaji basi wewe wakupate wewe. Lakini pia kama wanahitaji wafanye nini ili wapate vitu kama hizo. Okay? Kwa hiyo kwa mfano kama unataka kupata kujifunza zaidi kwenye hivi, nenda kwenye website yangu au angalia kwenye description ya hii video somewhere au kwenye bio za account zangu kule. McBenvics, McBenvics ndo handle zangu. Nenda kokote kule utapata taarifa zote. Ukiwa na swali mimi ndo niko hapa, na nashukuru sana kwa kuangalia hii na tutaonana tena. Okay? Jina langu mimi naitwa Arnold Schwarzenegger na tutaonana tena baadaye. Au vipi? Haya.